Bwana, usione masiala kama kazi ni nyepesi. Hii ya kazi ya kufumua fumua sasa juu ya paa ni moja ya kazi ngumu sana, japo wangu wengi wanadharau. Hebu imagine, piga mahesabu. Mtu anafumua hili paa yote tulitoa bati, sasa ndio tupo kwa hatua ya kutoa kenchi. Alafu anakuambia ni kazi ya kusukuma sukuma tu, dakika ngapi tumemaliza. Huyo mtu yule asukume sukuma atasimama wapi? Elewa kwamba hili kwa ni kuonyesha kabisa. Hii hapa sio kwa kusimama mtu hapa. Hapa. Hii ni ceiling board. Kwa hiyo uwezo haina uwezo wa kuhimili kumbeba uzito wa mtu hapa. Litashanika vinginevyo naanguka najikuta kule. Kiangalia tu sehemu nyingine lenyewe limeshaoza tayari, sehemu nyingine limeshaonyesha kabisa zimeshatoboka mapema. Kwa hiyo hakuna kazi ngumu kama ya kufumua hivyo, mtu akarahisisha tu, oh, kufumua fumua sisi sijui unagonga, hakuna vipimo, hakuna nini. Wewe ukiona tunakwambia mwambie hiyo kazi afanye yeye mwenyewe, kwa sababu ukifanya yeye mwenyewe kwanza kutakuwa kuna faida mbili. Jambo la kwanza ataenda kufanya yeye kazi yeye mwenyewe na atafanya kwa ile umakini anaohitaji yeye. Na jambo la pili, ile hela aliyotakiwa kulipe wewe atabakiwa nao yeye mwenyewe. Kwa hiyo atakuwa amepata hiyo faida ya hiyo hela, hata kulipa wewe atamlipa yeye. Hizi ni moja ya kazi hatari, lakini watu wanazidharau, wanajua kazi ya kufumua ni kazi nyepesi. Kama kungekuwepo ni kazi nyepesi, basi kila mtu angekuwa ana uwezo wa kufanya hizo kazi. Kazi hizo nyepesi ni zile ambazo utakuta kila mtu ana uwezo wa kufanya kazi. Na ndio maana asilimia ya watu wengi kwa sasa kwa nchi yetu ya Tanzania, asilimia ya watu 99 karibu kila mtu anajua kupika. Kwa nini? Ni nyepesi. Licha kuwa kuna watu wamesomea maalum kwa ajili ya hivyo, lakini hata tusiosomea tunajua kupika. Kwa nini? Ni nyepesi. Hizi nyingine zote zinahitaji utaalamu, hazihitaji hata elimu za darasani, kwa sababu hata elimu ya darasani haiji kufundisha namna ya kubomoa hapa, ila wewe ndio takiwa uweze kukabiliana kutokana na mazingira hayo. Kwa hiyo mtu asiweze kuibeza kazi yako. Yaani ukiona wewe ni mtaalamu wa kubomoa, linga, tembea kifua mbele na kazi yako, asiwepo mtu wa kukunyanyasa. Hizi ni moja ya kazi hatari sana. Huwezi kumwambia mtu fumue kama hili eneo unaloona jeupe. Hapo unapoona hii sehemu yote hii sehemu yote unaiona hii. Hii sio sehemu ya kusimama mtu hata siku moja. Yaani mtu anapita tu kwenye kuta. Sasa imagine mbao ziko pale katikati, mtu anatakiwa avute. Hebu tokee mfano kama hapa. Unaona huu ni ukuta huu. Huu. Hapa pana ukuta. Alafu kutoka hapa mpaka kule hakuna ukuta. Na hizi mbao inatakiwa mtu apite huko katikati azitoe. Unafikiri kuna usalama kiasi gani? Yaani hizi ni riski, maisha ya mafundi yanakuwa hatarini sana, lakini watu huwa hawalielewi, wanajua ni kitu simple simple. Ngoja siku mafundi tugome kufanya hiyo kazi, muone mtakavyoishi.